I know this one, it will not flow very well with some people, sababu mimi nitasema we have a lot of financial illiteracy in our country. You cannot convince me uko na milioni maybe kuanzia 20 million to 200 million, lakini hii pesa umeienda kuiweka pahali kwa lease. Kama saa hii mimi naonaga kuko na hao watu wenye huwa wana lease petrol station club, una lease pahali ujenge petrol station, na hii petrol station itakugharimu maybe 100 million or 200 million, na hiyo shamba ni ya kulease. So in the next 10 years itabidi utolewe hapo. Let me tell you, fortune comes once, haikujangi mara mingi. Ama ni club umekomboa 1 acre pahali uweke club ya milioni 200 na in the next 10 years utafukuzwa hapo. Mimi nakuomba aje, we have so many business ideas zenye tunaweza kukusaidia nayo, but that business of reaching 10 years maybe a piece of land, then you spend more than 200 million on this piece of land. This idea is not viable under whatever circumstances or angle, any perspective you look at that idea, it's not viable. Wachana na hiyo biashara kabisa, sababu hiyo pesa zenye umepata hivyo from 10 million kwenda to 200 million zikiwa combined, hiyo pesa hautaipata tena. But okay, unfortunately wewe ukiwa na hiyo milioni 200, wewe ukiwa na hiyo 12, 20 million, saa hiyo husemezekani. Na the unfortunate, the other ugly side ni kukua wewe unapataga tu na marafiki wa kusifu, uko na petrol station, wewe ndio uko na kilabu yenye iko ni ya nguvu. Wacha nikuambie kitu, hiyo club ama hiyo nini, it's not worth kuweka na 200 million kwenye si kwako, kwenye unalipa rent. Do you know hiyo nini, utakuwa unalipa rent of more than hand, nini, of more than 1 million in a month, na hii unalipa rent ya 1 million, hiyo lease ya 10 years unalipa, uko na rent ya 1 million na bado you invested more than 100 or 200 million zenye kwenye si kwako. Is it worth? It's always good sometimes uombe ushauri kwa wenye wako na uzoefu. Me, I'm a very sober person when we come to financial decision making. Maybe you can reach me on my DM na tunaweza kukusaidiana. Otherwise, I beg you, never invest money, uinvest vitu zenye zinakaa permanent kwa pahali temporary kwenye unakuja tena bado kulipa rent.